Difference yako kwa huo utaratibu niliousema utalipwa, na utalipwa kabisa, wala hiyo haina shaka, kwa sababu ni utaratibu wa kisheria. Wafanyabiashara wengi sana hawaufuati, ana rush, anaenda anachukua bidhaa. Wakati mwingine labda nizungumze lugha nyingine, bidhaa nyingine zenyewe zinazochukuliwa kule za kimabumashi, pengine risiti hazina, pengine kadhalika kadhalika kadhalika. Sasa haya lazima unakutana nayo ukifuata utaratibu na kwa utaratibu mfumo nilioueleza, hautakwama. Natoa wito kwa wafanyabiashara wafanye hili. Kule kuna viwanda vingi, steel factories, kuna viwanda vingi sana. Chukua bidhaa, lipa kodi, weka risiti zako, jaza fomu ya ile IM20, sijui IM ngapi, nimesahau ile nini yake, kodi yake, ijaze vizuri, chukua risiti vizuri, weka vizuri sana. Fika bandarini, wanazikusanya pale watu ZRA, unaenda kucollect difference yako. Unawezekana usilipwe siku hiyo hiyo. Walio wengi hii subra ndio nasema hii inakuwa mtihani. Na hii ndugu zangu iko pahali popote. Kuna nchi utaenda safari, utasafiri. Wakati unatoka, utatoka na TV au item yoyote, computer whatever. Ukifika pale bandarani, pale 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 airport, utaambiwa tax claim. Si ndio? Dukani ushachukua kila kitu. Yaani ni utaratibu ni ule ule vo. Una claim tax yako, kila kitu. Passport hisi unapigwa picha kila kitu. Ukifika pale watakuita wale. Wataandika na bidhaa iko wapi? Ndio hii. Wataandika kila kitu. Mwisho anakuambiaje? Lete bank account yako. Kwa sababu wenzetu hakuna utaratibu kwamba utakuwa keshi. Si ndio? Ukirudi nyumbani siku moja mbili tatu wiki pesa yako inakuja. Kule nje tunakubali, hatuna shida. Hapa tunaona shida. Ndugu zangu wafanya biashara, hili msione shida. Hamtokuwa na claim, hamtokuwa na malalamiko mkilifuata katika utaratibu mzuri wa sheria. Dabu hiyo habari ya dabu. Mifumo kutokusomana, ZIDRAS vis-a-vis TANCIS. Haya. Kwetu sisi unajua ZRA na kwa nini unajiuliza kwa nini kuna tax administration ziko mbili? Mainly TRA ambayo ni kodi ya Jamhuri. Na bora nieleze moja baada ya moja. ZRA ni mamlaka ya mapato Tanzania ambayo ina sub office yake pia Zanzibar. Na kwa goodwill tuliyoisema pale mwanzoni nilizungumza swala la kodi, yani mashirikiano ya kikodi. Mapato yanayopatikana ya ZRA hapa Zanzibar, narudia tena, mapato yote ambayo yatakusanywa na TRA, I'm sorry, hapa Zanzibar yanabaki kwa matumizi ya Zanzibar. Pamoja na yeye inaitwa Tanzania Revenue Authority. Ungetegemea kwamba kuna makapu ya pesa yanapeleka pesa Dar es Salaam kesho. Hakuna hicho kitu. Yanakwenda yanabaki Zanzibar. Na TRA inakusanya mapato yanayotokana na customs ya uingizaji bidhaa zaidi nje. Na ZRA sana wanadili na mapato ya ndani. VAT, receipt tunaona za domestic za katikati ambazo wananchi hawataki kuchukua receipt madukani hizi, na nitalisema pia. Sasa hizi ni za ZRA. Pale sasa ndipo tunapotenganisha. Sasa mifumo hii ZIDRAS, TANCIS, haya ni majina tu. Yawezekana pengine hakuna sababu ya kwamba lazima zisomane kila mahali. Lakini kuna maeneo hao watu wanaonana. Wanajuana. Kwa mfano hata hii nikwambia, ukishakuchukua receipt yako halali, labda steel factory kule Dar es Salaam, umekuja zako hapa ukachukua vile vitu vyote halali, ukiwasilisha ZRA, wakiingiza zile namba zako TIN zile, wanaiona na wanajua, bwana fulani huyu kweli kachukua bidhaa hii kwa kiasi hichi, wanakurefund. Kuonana hapo inaonana. Lakini tumekuwa na ile general statement haionani, inaonana bwana. Yawezekana sio pahala kila mahali, si ndio? Lakini inaonana. Kwa hiyo so as now kupata ile refund, ukifuata utaratibu basi refund